David.
Familia imesema tuwasionekana kwa kamera, hapa ndio kwao.
We Davis.
Nyumba yake ndio hii, lakini halalangi kwa nyumba.
Davis. Davis. Amegonjeka kwa muda gani huyu mtu? Huyu ndugu yako huyu mna. Amekuwa kwa hii hali muda gani?
Kuko kama na miezi 3 hivi.
3 months.
3 months. Na amekuwa kijana ako nini bright sana kwa shule.
Alikuwa anakanga namba 1 2 3 kwa shule.
Mpaka sasa anaonekana mzee. Hebu angalia venye anakaa, my friend, ulikuwa umeisha. Kijana mdogo sana lakini ukiangalia kwa umbali unaweza fikiria ni mzee. Kijana mdogo kabisa. Naona venye watu wanaangamisha watoto ya watu sasa.
Msaidie.
Na hii sasa si ya mbali. Hii shida ya hii kijana imetoka kwa familia. Imagine andi wako ndiye amekufanyia hii maneno.
Live.
Maajabu yameanza sasa.
Ay. Maji inachemka live.
Pesa amesema hajarudishiwa pesa yote.
Upande ya pesa pia watu wengi wamefungwa hapa. Ndio maana nimekuja kuikamilishia hapa.
Umesema ukiandika.
Nikiandika, unajua hii ni nini? Kwanza nimekuuliza swali, hata hujaniuliza hii ni nini.
Yes, daktari ni ulisema nini?
Umeiona?
Hiyo ni nini daktari?
Niona.
Hii ni nyumba yangu. Nakuwa na nyumba mbili, ingine baharini, ingine huko mahali mnakujanga nyumbani.
Yes.
Haya, hii ni nyumba yako.
Hii ni nyumba ya hapa ndani.
Yes.
Nikiingia hapa naonyesha mambo yote, wale watu wamefungwa hapa, naona live.
Ndio.
Watu wanashangaa daktari ako wapi kwa siku mbili.
Yes.
Niko hapa leo baharini, nataka kufanya mambo makubwa sana. Kuna watu ambao wamefungwa leko. Nikiingia hapa baharini utaona nitakuja na watu kadhaa. Kuna watu ambao wamefungwa kwa chupa wakatupa baharini, mambo yao imekwama hivyo hivyo.
Yes. Oh, wanakufunga alafu wanakutupa baharini, mambo yako yanaisha.
Unafungiwa kwa chupa, alafu na hiyo chupa inatupa hapa baharini.
Eh.
Nataka niingie na hii nyumba yangu hii saa hii, nikuje uone maneno saa hii.
Yes. Sawa sawa.
Sasa ndio huyu daktari nimeamua tu kutumia nauli yangu, fare yangu nini nikulete mpaka huku usaidie huyu kijana. Kazi ni ya huyu. Unaitwa nani? Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Rose
Rosie. Unaweza kaa, unasimama tu.
Kasma.
Ndio huyu.
David.
Familia imesema tuwasionekana kwa kamera, hapa ndio kwao.
We Davis.
Nyumba yake ndio hii, lakini halalangi kwa nyumba.
Davis. Davis. Amegonjeka kwa muda gani huyu mtu? Huyu ndugu yako huyu mna. Amekuwa kwa hii hali muda gani?
Kuko kama na miezi 3 hivi.
3 months.
3 months. Na amekuwa kijana ako nini bright sana kwa shule.
Alikuwa anakanga namba 1 2 3 kwa shule.
Mpaka sasa anaonekana mzee. Hebu angalia venye anakaa, my friend, ulikuwa umeisha. Kijana mdogo sana lakini ukiangalia kwa umbali unaweza fikiria ni mzee. Kijana mdogo kabisa. Naona venye watu wanaangamisha watoto ya watu sasa.
Msaidie.
Na hii sasa si ya mbali. Hii shida ya hii kijana imetoka kwa familia. Imagine andi wako ndiye amekufanyia hii maneno. Andi yake. Kuna andi yako yule mnono kidogo, sijui kama unamjua ule mnono ulienda kwake Christmas. Unakumbuka Christmas? Christmas alikulia wapi huyu?
Kwa anti yangu.
Huko ndiye alifanyiwa hii maneno. Andi yako ama huyo andi wenu. Hata target ilikuwa wewe, lakini bahati mbaya huyu ndiye alienda. Walikuwa wanataka wewe uende ukulie Christmas huko. Bahati mbaya huyu ndiye alienda. Hii ndiye alifanyiwa sasa kama example. Sasa huyu leo amepona. Ninaenda kumfungua. Davis, ufunguliwe, ufanye kazi, ukuwe na familia. Anaenda kuwa na familia.
Uliko hii ndio ulikuwa umeniambia nikubebee.
Chukua hii vitu zake umwake chini.
Hizi vitu zake. Ni zake hizi. Hizi vitu zake.
Ni zake.
Huyu Davis leo umefunguliwa.
Hii ni nguo yako?
Nguo yake hii.
Ni yake.
Anakota kweli, anakota makopo.
Unaenda kufunguliwa. Jana mdogo sana. Andi wako nataka kumfungua na hii viti inaenda kumrudia. Sifanyangi kazi ya nanyorosha mahali kumeharibika na naenda kumrudishia hii dawa ambayo alifanya na ireverse mahali imetoka. Kwa muda mfupi utaona huyo andi wenu huyo akiwa kwa hali kama hii. Hiyo nimewaahidi na mtafuatilia mtaona. Sasa hii ndio inakuwa kama nini ya kuchezea. Hiyo hii takataka sasa atatoka hapa akiwa mzima. Nataka mtu akuja amfungue, kuja amfungue. Hii visirani naona ni kama itaisha leo.
Nikunywesha hii maji.
Usimalizie kwanza, shikilia tu hapo. Nataka hii ni maji ambayo imetoka mbali. Hii ni maji imetoka baharini. Baharini kabisa.
Kama ya majini.
Kwa muda mfupi imekuwa mutaamini. Utaamini.
Hiyo miguu.
Anaenda kukua kijana ambaye hata atafanya harusi huyu, mutaamini. Davis, utafanya harusi, sawa? Umefunguliwa, umefunguliwa.
Hapa ni wapi?
Umefunguliwa. Fungua hiyo kamba, kijana ako sawa. Kijana ako sawa,
Huku ni wapi huku?
kijana amefunguliwa. Simama. Simama, simama. Umefunguliwa. Hiyo vitu ambao unatafuna tema umefunguliwa. Unaitwa nani?
Naitwa Davis.
Ulikuwa unajua jina yako? Leo umekumbuka jina yako kwa nini?
Sijui kama ni nini.
Mwisho ulikuwa wapi? Mwisho kabisa. Kabla hujakuwa kwa hii hali.
Kwa anti.
Unamkumbuka? Utarudi huko?
Siwezi rudi.
Huyo ndiye alikuwa amekuweka kwa hii hali.
Kwa hivyo angeendelea angekuwa hali mbaya zaidi.
Angekuwa hali mbaya kabisa. Huyu sasa angekuwa maisha yake imeharibika. Amekuharibia maisha, lakini utaenda mpaka ufanye harusi. Utafute kanisa mzuri, mnaenda kanisa gani? Upeleke huyu kijana huko.
Sawa.
Kijana huyu atafanya harusi kwa hiyo kanisa ambayo utampeleka.
Sawa.
Namupa tu muda mfupi sana atafanya harusi. Mpaka andi yako, wakati utafanya harusi pap, huyo andi yako ndiye ataanza kuingiza na hii shida ya njaa alikuwa amemsukumia. Unaona Silva nimesema? Wakati anafanya harusi, huyo kichwa inaruka. Cha alikuwa amemfungia ndoa yake. Sasa wakati ndoa huyo mwenye amemsukumia huyo andi wake, siku ya harusi yake andi yake hataamini, atashikwa na kigugumisi inaitwanga nini, mpaka asimie na anaanza uenda simu hapo hapo.
Huyo mwingine.
Hakuna mtu atamponya. Hata ukiniita niponye huyo siwezi. Juu ni
Unajua mimi nilikupigia simu kwambia nimefika, ukaniambia nikubebee maji, ukaniambia nimfunge mguu.
kitu ambaye imerivasiwa.
Kuna vijana wamemfunga bodaboda.
So huyu ako sawa saa hii, ako sawa kabisa.
Hebu fanya hivi.
Ako sawa, ako sawa kijana.
Mimi niko
Aende kinyozi anyolewe, mupe maji mzuri aoge basi. Kijana kanisani Sunday
Utaenda unyoe, enda kinyozi unyoe, sawa?
sawa.
asikose kanisa.
Shika hii 100 uende, wananyoa na 50.
Aende kinyozi,
Enda unyoe, unyoe.
mutafutie brush ya meno na aende kinyozi.
Ampige meno mswaki.
Jumapili akue kanisani.
Sawa.
Tena aimbe kwaya hiyo Sunday, muhakikishe ako kwa kwaya. Hata kama hajui kuimba, aingie kwa kwaya hiyo siku.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kijana umebarikiwa.
Sawa.
Ndoto yako imerudi, nyota
Hizo vitu piga teke huko, acha kutembea na vitu.
yako imerudishwa, ilikuwa imenyokolewa. Mimi nimeshukuru, nataka kukimbia mahali Silva. Nimeshukuru sana. Unafanya kazi mzuri. Dada, umenisikia?
Ndio.
Aingie kanisani, anyolewe, apige mswaki, aingie kwa kwaya, atafanya harusi.
Bado watu bado tuko Malindi.
Nakimbia
Watu wa Malindi wafunguliwe. Watu wa Malindi wafunguliwe.
mahali. Malindi, shamba nini, hata shamba nitakuja kuifungua.
Sawa.
Shamba yenu imefungwa na huyo andi bado. Napitia hapo kuifungua.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Uko sawa sasa hii ama akili yako iko sawa? Hebu simama hivi. Hebu ruka hivi mpaka ufike, mpaka unifikie. Uko sawa. Unaweza rudi kinyuma nyuma, kinyuma nyuma. Na mguu mwingine. Mguu mwingine. Uko sawa. Hivi ukifanya kichwa hivi.
Niko sawa.
Hizo vitu unatafuna. Kimbia ukanyoe. Kinyozi.
Sawa.
Direct. Huko kinyozi huko mbele nikuangalie. Kinyozi. Huko kinyozi, kinyozi.
Yaani maji yake. Naenda. Anaenda
Kijana mwana anakimbia ameenda kunyoa. Akaenda akanyoa, daktari amemsaidia.
Akopi mganga.
Watu wangu wa Malindi nawapenda sana. Unaona? Nimetoka Western nikaenda Uganda, Busia nini na Kilifi, niko Mombasa, niko Mtwapa. Lamu, watu wa Lamu na Garissa tunaenda huko. Na Kisumu nilikuwa. Bado Kisumu nitarudi. Yes, kawaida yetu ni kama kawaida. Mwenye ako nyuma ya kamera kuja mbele ya kamera.
Mwana vile nimesweat. Mwana vile nimesweat ndio kazi tunafanya. Ehe, kazi imekuwa mingi, imebidi tumeanza tumekuwa tumeweka tu Nairobi mizizi. Unaona? Nairobi Western, Nairobi Western. Lakini sasa tukaamua kushift kidogo hivi kuja tushughulikia watu wa Mombasa, Voi, Taita hivyo. Kisha maliza tunarudi hivi tena Nairobi, Ukambani, tunarudi Western.
Wasikose kwenda kanisani.
Ehe, lakini kama vile tunavyokuambia usikose kwenda kanisani. Wewe sisi tunasaidia, Mungu anaponya.